Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi din, amma ba'd. Haithu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzil baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wa ma rabbuka bidhalamin lil'abid. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Sadakallahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyil karim wa nahnu al-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ahbabi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola yule ambaye kwamba kwa uwezo wake na namna anavyojua kupanga mipangilio yake ametutoa kutoka chungu mosi mpaka leo hii, na bado tuko katika taa, tumejishikilia, bado tunaendelea. Na si kwamba sisi ni wajanja sana, la, na si kwamba sisi tuna nguvu sana, la, na si kwamba sisi tunaelewa sana, hapana, bali vile vile ni kudura zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia mimi na wewe kwamba tuko ndani ya saumu. Hivi ni wangapi na wangapi walitamani angaa labda wangeingia katika 2026 Ramadhani yake, wakawa na himaya na wakawa na ahadi choko choko walizozipanga na njema ambazo kwamba walikuwa wameamua watapanga labda na hawakuiwahi. Na ni wangapi na wangapi waliokuwa wameweka nia kabisa na taadhima, lakini kwa muda huu ni wagonjwa, wengine taaban, lakini nimekwenda kuipata fursa hiyo mimi ninayezungumza na wewe unaisikiliza. Fawajibu alaina an naqula alhamdulillahi rabbil alamin. Inatupasa mimi na wewe tuseme alhamdulillah, kwa sababu kufika mpaka pale ulipofika na bado ukawa uko ndani ya taa si kitu rahisi. Vile vile nimetuma sala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye, sahaba zake, wakeze, wanawe, familia kwa jumla, na kila yule ambaye kwamba alimuandama Bwana Mtume kwa fikira hii ama ingine mpaka dini ikafika pale ilipo. Na sikuacha, bali nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa nasi tumejiingiza miongoni mwa wale ambao kwamba wanayo hadafi ya kutaka kuingia katika pepo. Ama maudhu topiki yangu leo nitakwenda kuzungumza japo kwa uchache kwa muda ule ambao kwamba tuko nao, umuhimu wa kitendo swala. Umuhimu wa kitendo swala. Swala sisi tunachukulia labda ni kitu tu basi tu twende tu tukatimize kumeadhiniwa. Kina uzito ambao kwamba laiti utakwenda kuutafakari kiusawasawa namna alivyouongea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utajua swala, ukizungumza swala umesema nini. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Abu Hurairah. Hadithi hii imetokamana na Abu Hurairah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba anawauliza, araaitum, hivi mnaonaje, lau anna nahara bibabi ahadikum, laiti iwe mto uko mbele ya nyumba au mbele ya mlango wa mmoja wenu, yakhtasilu minha kulla yaumi khamsa marra, alafu iwe mtu anaoga katika mto ule kwa siku mara tano.
Sijui mnamwelewa Bwana Mtume namna anavyouliza maswahaba. Anawauliza hivi, mnaonaje iwe mto river iko mbele ya nyumba yako, iwe kwa siku kabla utoke, kila siku unaoga mara tano katika mto ule. Bwana Mtume akauliza, hali yabqa min daranihi shay, je, mtu huyo anayefanya kitendo cha kuoga mara tano kwa siku mwili wake utabakia na takataka yoyote? Wewe ukioga mara tatu hujisifu msafi, si ndio? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, je, anayeoga mara tano kwa siku atakuwaje? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba, hal yabqa min daranihi shay, je, mtu huyu atabaki katika mwili wake na takataka yoyote? Masahaba akasema, bala ya Rasulullah, hapana, haiwezekani, haviamkaniki, haviwezekani, haviingii katika akili kwamba mtu ataoga mara tano alafu awe bado atabakia na takataka katika mwili. Bwana Mtume akasema, dhalika, mfano huo, mithlu salawatul khamis, ni mfano wa mtu aliyeswali sala tano. Yamuhu Llahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu hupangusa makosa yote ya yule ambaye kwamba anaswali swala tano. Kila ukija hapo, kila vile unavyotawadha, angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, zama unatawadha ukianza mwanzo mpaka ukifika mwisho kwenye mguu, dhambi zako zote zinaenda kutolewa, zinapukusiliwa zote mpaka chini ya kucha za miguu. Je, swali la kujiuliza, ndo mimi huyo aliyesamehewa madhambi yake zama anatawadha? Mbona sijabadilika, niko vile vile? Funga kama funga ndiyo class na ni darasa na ndiyo university ya iman. Kutoka tulivyoanza kufunga mpaka leo hii, unajihisi umegeuka wapi? Swala zako ulizozipiga zote kutoka alfajiri mpaka umefika asri, unaelekea magharibi na isha, zimekubadilishaje? Hizo swala zimekubadilishaje? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna salati tanha anil fahsha, hamtaki inna salati tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala iliyoswaliwa kisawasawa ni ile swala ambayo kwamba inamkataza munkar yule anayeswali. Wewe unaswali mbea, wewe unaswali mrongo, wewe unaswali fatan, wewe unaswali mzandiq, wewe unaswali mzinzi, wewe unaswali mwizi, wewe unaswali mchonganishi, wewe unaswali hutaki kuona lolote la mtu linakwenda sawa. Ndugu zangu, swala, ndugu zangu, swala, tusiswali vile tunavyotaka sisi, bali tuswali vile anavyotaka Allah. Tukiswali namna anavyotaka Allah, wallahi kila kitu tutazungumza kama kauli zetu zile za vijiweni zile, kila kitu kitakuwa nywe tupo, lakini kila kitu itakuwa zama takaposwali vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kona kwamba bado tunaswali na tunatatizika kimaisha, ni kwamba hatujaamua kuiswali swala namna ilivyokuwa inatakikana. Unapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam li akiwa na mazonge, amekwazika mahali, hana furaha, kukimbilia kuswali. Wewe waweza kukimbilia kuswali wakati una mazonge? Labek swali, kwa sababu hii swali itutengezee hapa na itutengezee kaburini kwetu na itutengezee na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku gani? Siku ile ambayo kwamba la yanfa'u malu wala banun, hakuna yeyote ambaye kwamba itamsaidia mali yake wala watoto, isipokuwa yule ambaye kwamba atakwenda na moyo uliosalimika kaupinda ndani ya ulimwengu na swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, anakata pumzi zake, anaamka tena, anauliza, je, watu wameswali? Unafikiria jambo dogo hili? Bwana Mtume anakata, alafu anaamka anauliza, je, watu wameswali? Anakata tena, anaamka tena, anauliza watu wameswali. Mbona hajasema je, watu wameenda hija? Mbona hakuuliza hivyo? Eti akati akiamka uliza, je, jamaa wameenda hija? Akata tena, alafu jamaa hakufanya hivyo. Aliuliza swala, bimaana swala ni kitu kikubwa ndugu zangu. Inna salat, hakika swala miftahul janna, kwanza ni mfunguo wa pepo na ni miftahul khair. Swala ni ufunguo wa kila jambo la kheri. Swala ni ufunguo wa kila jambo la kheri. Katika hadithi al-Qudusi ya Jalil, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ikifika wakati wa alfajiri, kila wakati wa alfajiri, sikiza maneno haya, kila wakati wa alfajiri Allah subhanahu wa ta'ala huwateremsha malaika. Zile zama wewe umelala, waota umekula daku mpaka unatoka moshi wa tumbo, yani hujiwezi, Huo wakati huo waumini wako katika msikiti wanaswali, huteremka malaika wakaja wakaangalia, ama kama kuchukua rejista vile, wanatembea katika kila msikiti, kila sehemu watu wanakoswali, wanaangalia, alafu wanahangi tu, wanahangi. Malaika wale hawendi mpaka waone watu tena wanaswali asri. Sasa hivi tunavyozungumza, malaika wametamkana kote ulimwengu mzima, kote ulimwengu mzima. Tutakaposwali asri tukimaliza, malaika wale huondoka. Malaika wa siku wanaingia fajri na wanaondoka baada ya asri. Wakifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anawauliza kaifa taraktumul ibad, mumewaachaje waja wangu? Mja anayezungumziwa hapa nani na nani? Ni mimi na ndugu yangu, tunazungumza swala. Mja anayezungumzwa hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni mimi na wewe. Lakini malaika hawana ghaib. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu. Malaika walitukuta fajiri tunafanyaje? Tunaswali, wakahangi huko, wamerudi tena wanatupata bado tuko vile vile msikitini. Bimaana malaika katika akili yake na katika maono yake ni mimi na wewe hatujatoka ndani ya msikiti. Sallallahu ala rasul. Tujifungamanishe na misikiti, tujifungamanishe na swala. Allah anawauliza kaifa taraktumul ibad, mumewaachaje waja wangu? Malaika watamwambia Allah subhanahu, even tukimaliza kuswali tukitoka, ni tamko hilo watazungumza mbinguni. Wanamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, atainahum yusalluna wa taraknahum yusallun, tulivyofika waja wako Allah walikuwa wanaswali fajiri, tumewapata wanaswali, na sasa hii tukiondoka bado tumewaacha, kuna baadhi nao wanaendelea kuswali. Hebu niambie, nishani gani unazungumzwa nayo hapa? Asri ndio kwanza unapiga bao, asri ndio kwanza tuko kwenye zile zetu, fajiri ndio kwanza unatorokea uende nyumbani ukalale. Ikhwani, sala, ikhwani, ili nakwambia wewe na wewe na wewe uniambie, ikhwani, sala, swala, ndugu zangu, swala si kitu kidogo, si kitu kidogo ukakifikiria ni kitu rahisi. Hapana. Katika hadithi tumeambiana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kayazungumza yale mazito akisema, araaitum law anna nahara bibabi ahadikum, hivi mnaonaje iwe mto uko katika mlango wa mmoja wenu, yaktasilu minha kila yaumi khamsa mara, awe mmoja wenu kila siku ataoga kwenye huo mto mara tano. Kitendo cha kuoga mara tano ni kwamba umeingia fajiri umeoga, ukaingia dhuhuri ukaoga vile vile, umeingia tena asri ukaoga vile vile, umeingia tena maghrib ukaoga, umeingia tena isha ukaoga. Zote ni mara ngapi? Mara tano. Kutokamana na mara tano hizo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, hal yabqa min daranihi shay, mwenye kufanya hivi atabakia na takataka yoyote kwenye mwili wake? Niambie wewe, kuoga kwa namna hiyo utabakia na takataka yoyote kwenye mwili? Sasa inakuwaje unabifu na unaswali? Inakuwaje una chuki na mtu fulani na unaswali? Wewe una hasira na mtu fulani eti unaswali? Ndugu yangu, siku zote huwa napenda kusema hiyo ni mazoezi, tena mazoezi ya kuumiza, ya kuonyesha kwamba unapiga mazoezi miaka 50 lakini hata friend match kwa timu yenu hupangwi. Wewe niambie, unasikiaje hapo? Unapiga mazoezi kwenu home ground, mazoezi miaka 50 hawakupangi hata friend match. Wewe niambie, wamekudharau vipi hao? Niambie wewe, ama mjanielewa nirudie. Ukijiona unaswali bado unabifu, unapiga mazoezi. Unaswali na kuna mtu hamuelewani, bado unapiga mazoezi. Eti unafunga hivi na kuna mtu mliteta hamjaomba na msamaha, bado pia wewe unapiga mazoezi. Haya, tuambiane tu, ukikasirika ukinibeba hiyo shauri yako, nimefanya ambalo kwamba linatakana lifanywe. Allah anasema qul haqqu min rabbik faman shaa falyumin, anayependa ukweli unaotoka kwa Mungu ataamini, waman shaa falyakfur, na anayetaka atapinga ukweli unaotoka kwa Mungu. Allah anasema inna atadina lidhalimina nara. Tumepewa masikio mangapi ndugu zangu? Tumepewa masikio mangapi? Mawili na mdomo. Allah alikuwa anamaanisha utazungumza mara moja na utasikia zaidi ya mara moja. Sasa wewe una nini unazungumza mara moja lakini kusikia mara mbili husikii? Kama umechoka kusikia na right, geuza usikie na left.
Sasa ukitouchukia ukweli unaotoka kwa Allah, Allah anasema hakika tumeandaa adhabu ya jahannama kwa ajili ya wale wanaodhulumu nafsi zao. Kuidhulumu nafsi yako ni kwamba umeusikia ukweli lakini ukaukengeuka. Ndugu yangu, swala ndio ambayo kwamba itakupeleka moyo wako utakuwa laini. Ukimsikia Allah anatajwa utashtuka, ukisikia adhana utashtuka, kwa sababu haya yote yanaletwa ni swala. Hiyo swala ukiiswali kiusawa, wewe waulize wazee wetu waliotangulia, ama waulize wale wazee wetu waliokuwa hapa msikitini, walikuwaje walipokuwa kama sisi, na swala ikawapelekea mpaka wamekuwa vipi sasa hivi. Yani atakwambia yeye mimi nilikuwa wewe, acha tu, lakini bwana swalini. Kwa nini? Swala imewageuza. Ndugu yangu, usifuate vile ambavyo kwamba nafsi inakupeleka, usiifuate, bali wewe teta na nafsi yako uipeleke namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Imamuna Shafi, Imamu Shafi anatuambia maneno kama haya, anasema hivi, anasema siku zote ukiishi penda kupita katika sehemu nne. Penda kupita katika sehemu ngapi? Mcha Mungu Shafi anatuambia maneno kama haya, siku zote ukiishi penda kujiweka katika sehemu nne. Kwa sababu gani? Sehemu ya kwanza anasema siku zote ukiishi, ishi na kutumia neno yaliyopita. Ukiyakumbuka yaliyopita, kama siku zote utaweka jambo yale yaliyopita sitayarudia, umefaulu. Umefanya nini? Ya miaka yangu 15, 16, ile miaka nilikuwa mtu mbaya sana. Iweke tu kumbukumbu vile, usirudi kule. Kwani sisi tunaambiana kutenda kosa, ila ukirudia kosa. Sasa si mmenielewa hapo? Kwa hiyo ukitambua tu maadhi yako ilivyokuwa, udkhulu bisalam, ingia sehemu ambayo kwamba ni ya amani, Allah anairidhia. Ingia katika sehemu ambayo kwamba Allah anairidhia. Siku zote ukikaa, hisabu ma qaddamat lighad, jipeleke kule nimetanguliza nini kwa ajili ya Allah, alafu jiangalie huku nyuma nilifanya nini na nini, Allah nilimkosea wapi na wapi, nilifanya kitu gani na kitu gani. So ukija ukivijua hivi, piga stop, piga stop, alafu idkhulu bisalam, ingia katika amani, mrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Imam Shafi anasema neno la pili, anasema siku zote akikaa anaukumbuka uhai wake namna ulivyo, maisha yake namna yalivyo. Maisha yake, kula yake ni ya tabu, kulala yake ni ya tabu, kule kufanya ibada kwake ni kwa tabu, kila aina ni za tabu. Lidha anaitegemea aya moja, Allah anasema la taqnatu min rahmatillah, anatuasa kwamba tusikate tamaa kupitia rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, tusikate tamaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ya Aba Huraira, we Aba Huraira, mur ahlaka bisalat, waamrishe watu wako kwa nini? Katika swala, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewapa riziki na anakupea wewe riziki. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala yasema kupitia kauli za Mtume anamwambia Aba Huraira, Mwenyezi Mungu anaruzuku watu wako na anakuruzuku wewe mwenyewe, na hakuna siku atakuuliza riziki. Kila kitu ni atba'a sababa. Unaweza kuwa na miguvu na ukagonjeke ulale na njaa, si ndio? Na unaweza kuwa mnyonge hata usibebe chochote upate riziki. Kwani hujasikia mtu ni milionea ana kila sifa ya kuwa apate raha, lakini chai ya maziwa hawezi. Kuna raha kuliko kunywa chai ya maziwa? Mtu ana raha lakini haruhusiwi kula sukari kwa sababu ina madhara, si ndio? Tunasikia magonjwa ya ajabu ajabu, kaswende, kolosa, sijui nini, magonjwa mengi yamejazana. Lakini angalia, mimi na wewe sisi wanyonge, magonjwa kama yale hatuyapati bwana, yanawapata wenyewe wale waghali wale. Ni kwa nini? Mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidha tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala na kumtegemea zaidi, tusimame katika swala. Alafu jambo la tatu, Imam Shafi anatuambia tupende mno kuvileta vitendo ambavyo kwamba vile vitendo vilivyopita tuvilete ili tupate faida kutokamana na vitendo hivyo. Nilikuwa hivi, nilikuwa muovu, sasa kutokamana na uovu huu, mbona nisiubadilishe uovu huu nikufanyia wewe? Ukikumbuka maovu yako siku zote, mtu wewe, na ukiapa hutaki kurudi, utakuwa mwema. Haya akiyazungumzia anasema ukifanya hivyo, radhiyallahu anhum waradhu anhu, waliofanya hivyo wengi Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia nao wakamridhia. Hivi hapa unafikiria kuna muovu Aliyekuwa mwovu kumshinda Sayyidina Umar. Siku moja Sayyidina Umar anaeleza, anasema, si akitajwa wajibu tuseme radhiallahu anhu, si ndio? Eh? Si ndio? Sayyidina Umar kabla ifike hiyo radhiallahu anhu, siku moja amepewa rungu. Yeye ni mtu ambaye kwamba akisema unalia tu unalia. Amepewa rungu, amesimama kwa geti, analinda nyumba ambayo ndani yake kumetengezwa yule Mungu wao. Upo, lakini analinda nyumba ndani kuna, anamlinda nani? Mungu wao. Bado hajapata taufiki maskini, yuko pale kwenye mlango ameshikilia rungu, ametulia tu, hakuna cha kibaka kupita pale. Sasa lakini ikaja taufiki na Mungu anataka kumuongoza mja wake. Saidina Umar akajiuliza, sasa mimi kama niko kwa geti namlinda nani? Mungu. Sasa mimi nalindwa na nani? Huu si ubwege huu? Akaeleta maswali yote, mimi namlinda yeye Mungu uko ndani, so hapa na mimi nalindwa na nani? Watu wakaamua kurudi polepole. Na kisa chingine cha Saidina Umar ile aliyosafiri na Mungu wake watende, akamla akammaliza njiani, mwisho fana alik, sina hata Mungu, Mungu nimemmaliza tumboni. Akajijua yeye ni mjinga. Wenzetu wakajua makosa yao, angalia kujifundisha na makosa, akajifundisha kosa lake na akaapa kutolirudia, akawa ni posti muhimu ndani ya hii dini. Ni wengi sana walikuwa wakitenda makosa. Kwa usimhukumu mtu ati ameingia msikitini kwa sababu ya Ramadhani bwana. Usimhukumu mtu bwana, hujui siri yake yeye na Mungu wake, humjui kabisa vile alivyo. Saidina Umar si huyu ameenda mpaka ndipo ni khalifa, tena khalifa, na akawa mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajua kosa lake akamridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah naye akamridhia. Hili ndilo jambo la tatu ambalo kwamba analitaka Imamuna Shafi. Alafu la mwisho kabisa akasema, uikumbuke siku yako nzuri, alafu uikumbuke siku kubwa. Ukiishi hivi utatengea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku gani kubwa? Yauma tara alladhina ama yauma tara almu'minina walmu'minat, ikumbuke ile siku ambayo kwamba utawaona, kila mtu atawaona, waumini wa kiume na waumini wa kike. Yas'a baina aidihim wa biaimanihim, wakipita hivi na wakimemetuka kuliani kwao, kushotoni kwao, watu wanamemetuka na maji ya udhu, watu wanaelekea peponi. Utakuwa wapi wewe? Utakuwa wapi? Jiulize tu maswali kama haya. Ile siku ya Kiyama wanaambiwa wale waende peponi, kuna wale labda walikosea zaidi wanaambiwa waende motoni. Mimi na wewe tutakuwa wapi? Ukifikiria hivyo tu, jaribu kufikiria vitu kama hivi. Ikhwani, ad-dunya saa. Ikhwani, ad-dunya, dunia ni lisaa moja tu. Hii saa hii uliokaa hapa msikitini, hayo ndiyo maisha yako. Yanayokuja baada ya hapo hujui. Kama unataka kuilazimisha akili yako unielewe, utanielewa. Mtafutaji, meneja, mwenye mke, mwenye watoto, mwenye pesa. Pesa yako ni ile unakula, ya baadaye hujui. Ndio hivyo ama? Mwanadamu hajui kinachokuja baada ya dakika 10. Ad-dunya saa. Imam Shafi anatuambia dunia ni lisaa, faj'aluha taa. Basi na wewe fanya mambo ambayo kwamba Allah anayaridhia saa zote, fanya mambo ya taa. Wanafsu tamaa, na nafsi siku zote ina tamaa. Nafsi yako sasa hivi nimezungumza kwamba saa yako ni hii, lakini wewe hivi sitafika Idi mimi. Ya nafsi siku zote ina tamaa, yani atokia bwa vipi, lakini nafsi ishapiga hesabu zake. Hapa kuna watu wamekaa, lakini washapiga imani kwamba watakao waangalie World Cup inayokuja. Kuna watu, si kuna watu wa next season hapa, ndio next season yetu, yani mtu ashazungumza hiyo, ashapanga. Nafsi siku zote inaishi na tamaa. Nafsi siku zote ni yenye kuwa na tamaa. So ukija ukijua nafsi iko hivyo, alzamuha qanaa, na wewe ilazimishe siku zote kukinai. Siku zote nafsi yako ifundishe kukinai. Huku kuna mambo ya raha, jamaa naadhini hayya ala sala, unaondoka kwa swali. Limekukumbana vipi? Jamaa swala, jamaa swala, siku zote lingana swala. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuepushe na kila lenye gharadhi, atuonyeshe haki kwamba ni jambo zuri tuweze kuifuata, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuiepuka.
Mwenyezi Mungu ajalie swala zetu ziwe miongoni mwa swala ambazo kwamba ataziridhia, wala sijalie swala zetu kwamba ziwe miongoni mwa swala atazozichukia. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.